Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha kwenye KBC Channel 1. Karibu sasa mtazamaji, tunaingia moja kwa moja kwenye sehemu yetu ya mduara wa Maliwaza, ambapo mtazamaji, hii leo tunazungumzia suala la kusameheana na kusahau. Ikiwa utamsamea mtu, je, utasahau ama utamsamea tu lakini ukimwona unakumbuka? Na ndio maana tunakuuliza kwenye mduara wa Maliwaza, kusamehe na kusahau katika mapenzi, je, ni rahisi kama inavyosemwa? Kusamehe na kusahau katika mapenzi ni rahisi inavyosema? Na mtazamaji, kama kawaida, waweza kuchangia mada hii kwenye ukurasa wetu pale Facebook at KBC Channel 1 na pia KBC Digital, na bila shaka mtazamaji, tutaweza kusoma maoni yako tunapoendelea na mduara wa Maliwaza hii leo kwenye Kudzacha. Na pia mtazamaji, waweza kutupigia simu hapa kwenye studio na tutaweza kuchukua simu yako na kuweza kusikiza mchango wako kwenye mada yetu ya leo, ambapo tunaulizana, je, kusamehe na kusahau katika mapenzi ni rahisi kama inavyosema? Na kama kawaida niko na kikosi kizima kwenye mduara hapa tuweze kujadili mada hii ya leo, na kama kawaida nianze naye Bi Maliwaza. Hujambo?
Sijambo. Lifikiri utaanza na pasta.
Pasta nitaanza naye wakati mwingine. Pasta, hujambo?
Kabisa.
Leo mama anakupigia kampeni.
Unajua kanisa inafunguliwa State House.
Oh.
Fanya connection.
So tunaanza mapema.
Nimeongea yeye atakuwa Si Asha, huyo cheo yake imepita Asha.
Asha. Oh.
Atakuwa mama advisor.
Yeye ndio aha.
Atakuwa katika bodi ya juu.
Kwa hivyo tuanze kukusalimia kwa njia tofauti.
Heshima.
Sawa sawa. Mama itabidi tutatoa mtandio.
Alafu awekwe rozari.
Tawe.
Anasema ni tawe. Na Abdalla Mambo utampea kazi gani?
Yo.
Abdalla Mambo hapana.
Intercessor.
Yeye amepita hiyo level.
Ako level gani?
Yeye atakuwa upande wa security wa kuchunga security.
Kwa unahitaji security kwa kanisa?
Yes. Shortcut, unajua sasa pale mzigo ni mnono.
Si unachungwa na Mungu?
Kuchungwa na Mungu, lakini wale wengine hawachungwi na Mungu.
Yes.
Lakini tena utakuwa ndani ya State House.
Haina shida, lakini sasa mimi ndio napanga, mimi ndio nitakuwa kuhani.
Tayari kuna ma GSU.
Mimi ndio nitakuwa kuhani mkuu. Usiharibu protocol. Sasa hiyo kanisa ijengwe haraka sana.
Na Rashid?
Toba.
Rashid sasa yeye nitampa nafasi sababu wageni watakuwa wanatoka nje tofauti tofauti. Na yeye ni master. Sasa master yeye atakuwa hiyo sehemu ya kuongea Kisungu fluent na Kiswahili,
Aha.
Na kizungu wapi na wapi?
kuwasafirisha. Master atakuwa hiyo eneo. Na wewe mwenyewe wewe utakuwa sasa mkubwa wa mashas.
Wa yo.
Mimi nitakuwa hapo kwa sadaka. Nafasi yoyote hapo kwa sadaka sawa.
Wewe utakuwa
Yaani umemwona Nancy anafanana na Asha. Akasema atakuwa supervisor wangu.
Na ataka sadaka, ataka sadaka.
Unajua yeye unajua ngoja, unajua ushers ndio wanachukua sadaka. Sasa yeye ndiye atakuwa overall.
Oh. Ah, sawa, sawa.
Yes.
Aha.
Kama Asha ndio wachukua sadaka, hapo tuko sawa.
Yeah, so karibuni sana State House.
Abdalla Mambo, ujambo?
Nashukuru.
Wewe kama security mkuu wa kanisa.
Mambo vulai.
Unajua nyinyi hamjui kuna kitu Mungu alinipatia fichi sana, nyinyi hamwezi jua.
Mambo bula. Kipi?
Mungu alinipatia mapua inanusa, yani zaidi ya umbwa. Unaona? Iwe ni hatari inakuja, chakula kimepikwa mahali pazuri sana, inatoka kuna wewe huku kuliko huku ni pilau. Huku ni nguru.
Samaki.
Huku kule si samaki. Kule nyama ya nguruwe, samahani, nguruwe hatukuli babangu.
Mashakura.
Oh, nguruwe hapana.
Mashakura. Umesahau.
Sasa mapo itakusaidia.
Itanisaidia hapo.
Ah.
Na vile ule ni adui. Hapo kisu ndani, ule bunduki. Sasa yeye ni mapua inanisaidia, na anasema endeni mkaba. Alafu anasema no, kule katika masuala za security unamwambia kwamba ina kinyume nyume, unaona? Enda hii kinyume nyume umetoka kwa mganga, hii iko pia kwa security.
Kwa mzee Chuma.
Kwa mzee Chuma hiyo iko
Alikuambia mzee Juma alisha fashion.
wapi? Yupo.
Itabidi mchague kama ni kanisa ama ni mzee Chuma. Rashid, jambo.
Nancy ule ulimsalimia asubuhi. Kila siku msalimie.
Niendelee kumsalimia?
Ah, unaporomosha bwana.
Labda mtu ambaye tulisalimiana naye asubuhi tu ni Rashid.
Ah, good.
Toba.
Mtoto anaamka akishika tasbih lazima mambo ya vulai.
Mama, nani amekufundisha Bulai jamani?
Tasbi.
Na Bulai ni
Mama ni wa huko.
Nina watoto wangu wa huko.
Amesema tawe.
We bado hujapata burudani, pumzika hapo.
Shamakhokho. Shamakhokho.
Okinyi anasema ni yeye tulisalimiana naye na Okinyi alininyima shilingi 500. Si uliona mama?
Ndio.
500 tu. Ati anataka tuende kwa
Ana uchumi.
Asema si levo yako
kanti.
Na
500 ndogo.
Ni ndogo, si ndio?
Kinyi is right.
Sasa anaingia uchumini huko, atafute tafute
Kinyi is right.
Watu watakubali 500.
adungize.
Kwa sababu hata alikuwa anasema hiyo 500 bado tuende tukunywe chai kanti na aende na change. Ai, Okinyi. Huyu mwelekezi wetu Okinyi,
Nitamfanyia harambee
tutakufanyia harambee. Tutakupea kazi kwa
Yaani
maana ni mtoto wangu.
kanisa ya pastor angalau upate.
jamaa ametoa 500 na anasubiri change.
Yeye alisema tuende tukunywe chai alafu arudi na change.
Achenchi apewe.
Kwa kanisa yangu yeye asikuja.
Basi kanisa gani wewe upendi wale hawana wapenda
500 tu Nancy.
Imagine.
Na anataka change.
Na alikuwa nayo cash kwanza, si hata si kwa M-Pesa.
Na ametulia hapo anasubiri change.
Rashidi, basi ataiwekea kivuli.
Na huyo ni mwanaume huyo.
Kabisa. Alafu anasema ati sisi tunaweka standards za juu.
Ameenda na
Na yeye na 500 yake hapo.
Mimi namuunga mkono Kinyi, kama hujawahi jua Kinyi amesomea uhasibu.
Ni kweli
Daktari mhasibu, wana mikono ya birika.
mtoto wa Kibaki
Hata pesa kupatia na kuambia kwamba umetumia kivipi, inachukua kokotoo. Anasema kwamba acha tuangalie. So kupenda kwake.
Lakini hata ushukuru sana 500 ni mingi sana. Huyu alitoa 500.
Babangu ni mhasibu lakini si mchoyo hivyo kama Okinyi.
Huwezi jua, huwezi jua, uliza mamako bwana. Huwezi jua.
Aundize nani
Mama.
Mamake.
kama ni
Ndiye atajua uchoyo.
Wahasibu,
Wahasibu ni wachoyo.
Wachoyo. Madaktari, Anakupimia pesa jinsi wakili.
Na mawakili?
Wakili wao ni waganga wa maneno.
Aha. Na watangazaji kama Rashida?
Watu wakikasi watangazaji chiriku,
si wataperi wakiti.
Na wana
Abdalla huja tushow poa.
watangazaji ni machiriku na wana pesa.
Watakupamba useme kwamba hapo sasa.
Hata mimi karibu nichukue pesa za Okinyi asubuhi.
Huwezi. Toba, huwezi.
Lakini nilikwambia mtoto wa kike ukimwona kaa pembeni, pesa hesabia kwa mfuko.
Mapenzi ni gharama, tunakwambia hapa kila siku mchungaji. Mtazamaji, tunaendelea na mada yetu ya leo ambayo tunasema kusamehe na kusahau katika mapenzi. Je, ni rahisi inavyosema? Abi Maliwaza, ni bora watu waweze kusameana ama na ni rahisi kusameana haswa katika mapenzi?
Kwanza tuliangalie hili jina laitwa msamaha. Msamaha katika vitabu za dini ndio inaongoza, kwa sababu ukitaka kuwa mtu bora mwaminifu, kuwa kila wakati unakubali kukosolewa, na unapokosolewa pawe labda ule akukuelewa vizuri ama umemwelewa vizuri na utoe msamaha, inakubalika.
Naam. Naam.
Lakini sasa hii dunia tulionayo na wakati tunaotembea nao, watu hawaelewi msamaha ni wa nini. Unaposema msamaha, watu wengi huona kama umejishusha hadhi, ukawa mtu mdogo sana kwa sababu umetoa msamaha. Lakini hiyo msamaha unapoitoa mapema, haiudhi wala ichukizi wala hutamuumiza mtu moyo wake. Itakuwa ni jambo la muhimu lile utalitia moyoni mwako, useme kaniomba msamaha, alijutia yale alifanya, kwa hivyo mimi namsamehe.
Nikuja kwako mchungaji, tunaambiwa tusamehe watu mara 400.
Yes. 7 mara 70.
Katika mapenzi hii inakubalika kweli?
Kuhusu mapenzi upande wangu sioni maana ya kusameana.
Toba.
Mtu akikukosea?
Kwa sababu ni mazoea.
Aha. Oh.
Mazoea, kwa sababu kuna mtu amekufanyia mara ya kwanza ukamsamea, mara ya pili ukamsamea.
Aha.
Kwa mfano kama mtoto wa kike umemuumiza moyo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, alafu bado unaniambia nikusamee, na miaka inaenda. Wewe msichana uko na 40 years ama uko na 35, mtu alikuacha mkiwa na mapenzi ya 30 years, amekaa miaka 6, anakuambia tena msameane.
Yes, labda moyo wako sasa umekuwa mwepesi.
Na kuna vitu hakuna kusameana. Sio kama mapenzi, kama mtu amekuchiti, ameenda amelala na mtu umemjua, umeona mtu amelala na huyu, umeona message, umeproof, alafu mimi ni mwanaume, an evidence.
Kuna makosa. Uko na evidence.
Ama umepata bwana yako, ngoja, umepata bwana yako amefanya kabisa.
Si unamsamea tu.
Na kwa Biblia inasema utapopata mtu amesini hiyo, hapa hakuna msamaha, hata kwa Korani iko. So usiharibu mapenzi ukidhani utakuja kusamehewa, enda ukiendanga.
Lakini unaweza msamea tu kwa sababu hiyo hiyo tu Biblia imesema mtusameane.
Samehe mara 70 haikuandikwa kusamehe kuhusu kwenda kufanya usinzi.
Haijasema wewe umeacha bwanako umeenda kwa mchupuko, nimekupata na niambia bebu nisamee. Yes. Tusichukue mambo ya Mungu tofauti na mambo ya mwili. Vitu ni mbili.
Mpaka Rashid ameshtuka. Abdalla, hutasamehe, mambo ni mengi.
Inaonekana kupewa sakramenti.
Ehe. Kusameheana kwenye mapenzi ni rahisi kama tunavyoambiwa. Unaambiwa wewe ni mume na mke, msameane na ujifunze kusameheana ukiwa katika ndoa.
Jambo la kwanza inafaa tuangalie ni nini haswa inatengeneza ndoa. Inachotengeneza ndoa si mapenzi. Si mapenzi.
Ni nini?
Wako wengi ambao walipendana wakatengana, kaenda.
Hiyo ni
Very good.
Na bado utapata bado wanafuatana kule.
ukweli.
Unajua walikuwa nakupenda wewe. Na watalala pamoja na walishatengana. Kwa hiyo ukimuuliza kwa nini ulimpatia talaka yule mke, ama wewe mke mbona ulitoka kwa hiyo ndoa? Hakuwa ananipendeza na nini, lakini bado ampenda, bado nampenda. Kwa hiyo ndoa inatengenezwa na vitu viwili. Inatengenezwa na hekima, jambo la kwanza.
Naam.
Vile jinsi utavyoangalia unaishi namna gani kwa ndoa na mwenzio. Hekima ni jambo la busara.
Naam.
Pili, ukiachana na hekima unakuja kwa akili, ila kwamba unaangalia kwamba huyu ni mke wangu, lazima niwe na akili ya kuishi na yeye.
Aha.
Manake mwanamke na mwanaume ni watu wawili tofauti kwa maumbile, fikira na kadhalika. Sasa nataka kuishi naye. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unavumilia, unaambia Mungu ya kwamba Mungu nipatie neema ya kuishi na huyu mtu, kwa sababu ukiangalia watoto wa kike ni watu ambao ni watu wasununu, yani ambapo unaweza kupata kwamba amekosea saa hizi, atakosea tena na atakosea tena na tena na tena. Ni watu ambao wako na mazoea ile ambaye ukimpatia kitu sasa hivi ndio nakukumbuka, ndio nakushukuru, lakini baada hiyo shida nyingine ikipatikana, ukiambia nilikupatia sasa siku ile, leo sina, ilikuwa ni siku ile, sasa tunaishi kwa jana, ashakasirika. Kwa hiyo
Lakini si hata unajua tuwezi ishi kwa jana.
sasa unaona wewe ni zile ile sempule. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa kila mara ya kwamba nimepata mke wangu, acha tu tukae. Ndio maana unasikia kwamba tunasema Mungu tusaidie, tupatie neema ya kuishi na mwenzangu. Msamaha ni jambo la busara, maana hakuna mtu ambaye amekamilika katika dunia. Kila mtu ana kasoro zake. Hata uwe kwamba wewe ni nabii, uwe kwamba wewe unamuka kwa Mungu, ukienda kulala unalala kwa Mungu, lakini haujakamilika. Hakuna binadamu ambaye amekamilika chini ya jua. Kwa hiyo lazima tujue kwamba akikosea mtu unamsamehe, lakini jinsi alivyosema mchungaji, ijapo kuna msamaha zingine, hata wewe ukiangalia hauna roho kama ya Yesu useme kwamba mimi bana, mimi nitakusamehe kwa hiyo umefanya hiyo makosa, wacha nikusamehe, tuachie Mungu. Kuna zingine ni ngumu sana. Ndio maanake unaomba Mungu akupatie kitu ambacho inaitwa neema ya kukaa na huyu. Kabla hujakaa na yeye, uwe na hekima na uwe na akili. Alafu weka Mungu, ambie Mungu sasa mimi nisaidie nikae nione nitaishi na huyu kwa njia gani, kwa sababu unaomba Mungu akupatie kitu hauna. Unaona, mapenzi tuko nazo, penzi tuko nazo ni kitu ambacho mtoto hata akizaliwa anapenda mama yake, hata kabla hajaona hajaongea anapenda mama yake. Hiyo ni kitu tunazaliwa nacho. Sasa ile kitu tunaomba Mungu atupatie ni hekima na akili ya kuishi na binadamu. Maanake binadamu nyoyo zao ni kama kichaka, hujui imeficha nini. Huwezi kuishi na mtu kila mara wewe nisamee, umekuja umechelewa, nisamee, nimefanya hivi, hujapika, nisamee. Lazima uwe Mungu hekima na akili ya kuishi na binadamu.
Rashid, masuala ya kusameana, je, ni rahisi katika ndoa na kusahau?
Naam. Na kusahau. Ni vitu viwili vinaendana, kusamehe na kusahau.
Na kusahau.
Lakini kwanza tuanze kwa mfumo wa dini kwamba Mwenyezi Mungu ameumba binadamu na sifa mbili kuu.
Naam.
Sifa ya kufanya makosa, hakuna binadamu asifanya makosa, na sifa ya pili ni kusahau, hakuna binadamu ambaye hasahau. Lakini hebu tulilete katika muktadha. Nimependa jinsi mchungaji alivyoanzia Stephen Juma. Nancy, mimi nitakwambia hivi, inategemea na uzito wa kosa. Kuna makosa mengine Nancy kuyasamea ni ngumu. Lakini tuilete katika muktadha wa mapenzi.
Kwamba for the sake of love mi naweza samea na maisha yaendelee mbele, lakini pia itategemea lile kosa ni aina gani.
Naam.
Kuna makosa mengine madogo madogo, Nancy, tunafaa kusamea, kwa sababu Nancy, leo naweza kutuhumu kwamba umefanya kosa fulani, alafu mimi ni binadamu naweza sawa, kesho lile kosa ambalo Nancy umelifanya mimi pia nikalifanya hilo hilo.
Naam.
Sasa utakuwa umenipigia tatu bila. Jana nilikuhukumu na leo nimefanya kosa ile ile, lakini tuangalie uzito wa kosa. Kuna uzito wa kosa ambao mimi siwezi samehe. Kwa mfano kama alivyosema mchungaji, wewe ni mke wangu Nancy wa ndoa, nimetumia gharama zote, nguvu zote kukuoa, lakini nikaja kupata kwamba unaenda kinyume na ndoa yetu. Hapa Nancy hapasameheki. Lakini kuna yale makosa madogo madogo, pengine mke amechelewa kwenye jam, hiyo inaelewa. Mke labda amepika amezidisha chumvi, hiyo inaelewa. Mke labda pengine jana alikukaripia, wake labda nini, hasira, kila mtu ana hasira, unaweza ukamsamea. Lakini sasa kuna makosa mengine Nancy, ati nimpate mke wangu yuanisengenya mimi, mume wake yuanisengenya.
Kusengenya huwezi msamehe?
Ai, wasengenya mume wako wewe. Na tunaambiwa mimi na wewe siri yetu inafaa iwe hivi. Mimi nisitoe siri yako na wewe usitoe siri yangu. Wewe ndio kana wenzako pale saluni, basi yule mume wangu mkimuona yule we ni mrefu kangamia.
Anakula kama mchwa.
Alafu anachukua mambo yako anapeleka kwao.
Mwingine bana.
Sasa ile siku umeenda kwao anakuangalia hivi.
Vipi?
Kumbe alishawaambia.
Kitambo.
Ama marafiki zake wanajua labda network haikukua. Sasa marafiki ai mama nani hii oi. So sitaki mchezo mimi.
Sasa Nancy, inategemea, kuna makosa mengine mimi naweza samea, lakini hakuna binadamu ambaye anaweza sahau kivyo vyote vile.
Aha.
Nancy, hata ufanyeje utakumbuka tu siku moja, Nancy alinifanya hivi na hivi Abdalla. Ni hulka ya binadamu. Lakini kusamea, kusamea Nancy twaweza.
Aha.
Kama mimi nishakusamea 500 yangu mmeenda nao, lakini nishakusamea.
500 yako nimeenda nayo.
500 Tanzania.
Fungu la 10 hapo ni 50.
Oh. 500 ilikuwa ya Okinyi. Nani wewe ndio ulimpatia?
Si nimempa mimi Okinya pesa zitoe wapi?
Bi Maliwaza, nataka nisikie maoni yako kuhusiana na hilo swala la kusamea makosa mengine na mengine huwezi samea.
Na
Kama alivyosema, naona Rashid amesema hivyo hivyo na mchungaji pia amesema kuwa wanasamea tu makosa fulani. Sijui kama ni wanaume wote
Hata mjomba amesema.
na wengine hawasamei.
hapo mimi sitakubaliana nao. Japo ni jambo zuri sana. Turudi nyuma, sisi tumeumbwa na nani?
Na Mungu.
Mungu.
Ametupa nini? Hewa bure, katupa damu bure, akatupatia kila kitu, akatupa hayo mapenzi na hisia.
Kabisa.
Ukizini bado ukienda, pasta yuko hapa atatueleza kwa urefu. Kwa pasta unakwenda kuomba asamewe, anatoa yale malalamishi yake yote, anamwambia rudi, Mungu amesikia, amekusamea. Sisi tunamkosea Mwenyezi Mungu kwa sababu mengi tunafanya na yeye ndiye ametupa yote na tunamkosea.
Naam.
Wewe unaua mtu na Mungu amekataa na akadhibitisha mpaka kwa vitabu vyake, anakwambia roho ya huyo binadamu umeitoa kabla mimi mwenye kumuumba siku yake ijafika nimchukue.
Naam.
Kwa hivyo hiyo roho yake itapaa mpaka wewe siku ile utakuja hapa umrudishe roho yake kwa sababu ya msamaha.
Ya msamaha.
Msamaha ni jambo kubwa sana, ni kitengo kikubwa sana, na ni kitengo ambacho kiko katika nafsi zetu na katika barabara kuonesha lazima tuenge ndoa zetu, na lazima ujue kila leo unapokosa unahitaji umwambie mtu msamaha. Kwa sababu leo hii mimi nakosa, unanitoroka kwa sababu sikukusamea wala sikukusamehea. Wewe unatoka unamwacha, unakwenda kwa mwingine, unapata pia makosa ni yale yale, kwa sababu Rashid alikuja vizuri akasema tunakusahau lile lile jambo utalifanya tena. Kwa hivyo ni lazima tusameane. Hata watu wanaua, wanakwenda wanaomba na wanasema naomba msamaha hata kwenye koti, na wengine wanasamewa, wengine wanapata adhabu.
Kabisa.
Kwa hivyo msamaha ni chombo kikubwa sana, si cha kusema ati Lazima ule msamaha uwe, lakini ujirudishe nyuma, ujiulize, mwenye kutupatia vitu vyote vya dunia tunamfanyia yote yale alituambia na anatusamea.
Na anatusamehe. Na bila shaka mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara wa Maliwaza kwenye Kudzacha, na leo tunazungumzia suala la kusameana na kusahau katika mapenzi, katika ndoa, katika mahusiano. Je, ni rahisi kama inavyosema? Na mtazamaji, kama alivyokuarifu hapo awali, waweza kutuma maoni yako kwenye mtandao, kwenye ukurasa wetu wa Facebook pale mtandaoni @KBC Channel1 na @KBC Digital, na bila shaka tunaweza kusoma maoni yako, na pia mtazamaji waweza kutupigia simu hapa kwenye studio kwa nambari 0716103301 0716103301, na bila shaka mtazamaji tutachukua simu yako na tuweze kusikia maoni yako kuhusiana na mada hii yetu ya leo, na pia katika nambari hiyo hiyo waweza kutumia ujumbe pale kwenye WhatsApp na tutaweza kusoma ujumbe wako tunapoendelea na mduara wa Maliwaza. Usiende mbali, tunakwenda mapumzikoni, tutarejea baada ya muda usio mrefu. Mtazamaji, tunaendelea kutazama Kudzacha kwenye KBC Channel 1. Leo kwenye mduara wa Maliwaza tunaendelea kuzungumzia swala la msamaha. Na nikuja kwako mchungaji, ni kwa nini mara nyingi wanaume inaonekana kuwa wanaume kwenye mapenzi au ndio wana ugumu wa kusamehe? Na hata tumeshaona kutokana na maoni yenu hapa kabla tuende mapumziko, ni kwa nini wanaume ndio wana ugumu? Utapata kuwa mwanaume hata ana michipuko na mwanamke anampata na anamsamea tu mara mingi, lakini yeye akipata mwanamke hata na SMS tu yenye haieleweki tu, labda mtu amemsalimia tu sasa dia, ashamfukuza. Kwa nini?
Hapo nitachukua hiyo kitu kwa uzito zaidi, kwa sababu mwanaume ndio mfalme wa hiyo boma. Na wakati wewe mwanamke umeamua kuja kwangu, unaamua kusarenda kila kitu. Mbona mtu akutumie message akuite my dear, na mimi ndio nastahili kuitwa hilo jina?
But ni message tu, haijaonyesha.
Ni sawa, basi wewe inaonekana hujaweka mipaka katikati yako na marafiki zako. Na ikifika swala ya wanaume kusamea, wanakuwa na shida ya kusamea kwa sababu wameumizwa sana. Wanaume wameumia viwango vya juu sana, ndio umeona ukirudia hilo jambo anaona ni mazoea. Yes, na wamama wanakuwa na mazoea.
Ah. Hata nyinyi si mna mazoea, leo umekuja saa 9, kesho uko na mchipuko, kesho kutwa umepata mtoto huko nje ya ndoa.
Manako.
Hiyo si mazoea?
Unajua wewe ni umeliona hilo, lakini wanaume tunavyoviona hivyo ndio niende nizae nje mtoto, utakuwa umezoea, umekosa kufanya majukumu yako. Unajua mama wamepewa neema na Mungu ya kulinda ndoa, lakini wewe unapofika sehemu haulindi ndoa yako, unaambia bwana yako wewe fanya vile unavyotaka.
Ukweli.
Na unajua mwanaume anakuwa na 35 capacity na mwanamke anakuwa na 75. So wewe unapomwambia nenda, umempatia uhuru wa kwenda. Na umesema mambo hapa ati yakosa kusamea.
Aha.
Wanaume wanasamea sana sana.
Oja Nancy, ukiolewa kwenu, mbona wewe mtoto wa kike ndo unaambua mwanangu nenda kaitunze ndoa yako?
Labda wewe
Mbona mimi na Abdalla tuambii we nenda katunze ndoa yako?
Nadhani hapo hata ndio kuna makosa pia, nyinyi mnapaswa kuambiwa enda katoto.
Lakini nakuuliza swali, kwa nini nyinyi ndio mnaambua mwanangu nenda kaitunze ndoa?
Kwa sababu wanadhani kwa sisi peke yetu ndio tunapaswa kutunza ndoa, lakini ndoa inapaswa kutunzwa pia na
Ni kweli, lakini jukumu
nipe nikupe.
Ni la mama.
kubwa ni wewe mwanamke, kwa sababu unajua mwanamke kama alivyosema pasta, majukumu yako kwangu ukiyatangaza vizuri, mimi sidhani kama nitachelewa nyumbani Nancy, sidhani kama nitakula vibandani Nancy, sijui kama nitatuma message kwa mama mwambie hi dear.
Naam.
Unaona? Sasa wewe ndio kambe umeshika ile ndoa.
Naam.
Unajua Abdalla kila siku sema ndoa yapangwa mbinguni, lakini shina la ndoa ni mwanamke.
Kwa hivyo mwanaume akifanya makosa yeye hajachangia, si yeye ndo amechangia tu
Mwanamke ndiye mbaya.
Hatusemi kwamba hata tukifanya makosa hatujachangia.
kuporomosha hiyo ndoa.
Twafanya makosa na ni makosa. Na tukifanya makosa kama vile pia sisi tunastahiki adhabu, kwa sababu wanaume si malaika. Yes.
Na tena master, hapo mahali tunaposema wamama ndio wanachangia zaidi 100%. Wanaume waache kusamea.
Kwa za mama wewe.
Lakini wamama pia ndio wanasamea zaidi.
Okay, wacha nikuje kidogo Nanzi hapo. Jambo la kusamehe. Umeleta hilo jambo vizuri na mama ameongea hapa vizuri sana na mjomba akapiga hapo ndipo. Lakini nataka nilete hapa mahali. Mimi mwanaume, mimi nimekuwa wewe. Umeuza vitu zangu umeenda kwenu. Umeuza vitu umeenda kwenu.
Kidogo mchungaji, tumchukue Kazungu kutoka Gilgil. Kazungu, karibu kwenye mduara.
Asante sana, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Salama.
Mimi nashindwa kama nianze kulia ama nifanye nini.
Kwa nini?
Ndio.
Usilie.
Hichi kikosi kwanza, kikosi na kipea heshima kabla sijachangia,
Asante.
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 maana yote walioyazungumza mimi hata nasikia labda ruke juu kama Masai, kwa sababu
Endelea, tunakusikia Kazungu.
Naam.
hili swala kusamehe yawezekana,
Ndio.
lakini kuna vile visehemu sehemu ambavyo vyasameheka na vingine haviwezi, kama alivyosema ndugu yangu hapo. Kuna kitu ambacho kukisamehe, kwa mfano kama kazini, mtu anazuia nyota yako kung'aa, na yeye ndiyo sababu. Hata wewe unafahamu ya kwamba yeye ndiyo sababu. Inakuwa ni vigumu ndugu yangu, maana ukimwona hivi unasikia umeshiba na hujakula. Wewe tizama, saa hizi kuna watu wanaoumia na hawana makosa. Mtu anapatikana barabarani anakutana na risasi na hana kosa, utalisamehe kweli?
Ni ngumu.
Mtoto juzi amegongwa na gari akitoka shuleni, yule mdogo kwa ile gari iliyoingia kwa nyumba, yeye hana hatia, ametoka shuleni. Tukirudi kwa familia, vile alivyosema mwenzangu, mama hapa anatakana acheze ndio aweze kukuzuia, na mheshimu sana Maliwaza aliyoyazungumza, lakini kuna jambo ambalo la kera, hivi visafari safari ambavyo havina mwelekeo. Leo kwa shangazi, kesho kwa mjomba. Na mimi niliyekuoa siwajui hao wakina shangazi na hao wajomba. Kuna kitu chaweza chinja hapa kwenye kiuno, ukasikia ni kama mwili wako utakatika katikati vipande viwili. Lakini kwa sababu wajua siku hizi kitu inasaidia ndio inaleta msamaha kwa haraka,
Naam.
ni mambo na dini.
Aha.
Maroho yashatulizwa na dini kama alivyosema hapo mchungaji. Hiyo ndio imeleta uwiano mpaka watu wengi wanaishi kwa amani, lakini ndoa nyingi, sitaki kuficha, zimeshikiliwa kwa mkono. Maajabu ni kwamba haya macho kuwekwa mbele ndio yalituletea shida, lakini yangalikuwa upande upande, maana vyote wakiona mbele,
Yawekwe nyuma.
na ndio inaleta shida. Ndio maana tunasema hata kama mke wangu kutoka shambani umekuja nyumbani, basi yale matope yatoetoe, hata mimi nami niridhike, lakini nitashinda nayo ya asubuhi mpaka jioni. Sasa nikiona mtu anapita pale na mafuta yadondoka, karoho kaanza kupiga mara zaidi ya 116 badala ya 62. Mimi nataka kusema jambo moja ambalo ninalifanya kwa sababu nimetulia.
Kazungu, kimalizia.
Mimi niko na watoto 11
Wa?
Mashallah.
na nimekanyaga chini firm flat na nimekaa wima na naona mbele. Kitu kinachofanya hiyo sababu nisimame ni moja. Yule mke wangu simpangusi na kitambara, na mpangusa na ulimi.
Ah.
Halo.
Na msamaha.
Malizia bwana Kazungu. Ah, ashatoka.
Kasumba.
Asema mke wake ampangusi na nini?
Vitambaa.
Kitambaa anatumia.
Kitamba.
Kwa hivyo anafahamu sana mambo ya msamaha.
Basi ndio nimesema wanaume ndio wakatae, ndio wakubali.
Ndio wakose
Wanaume wakosangi rahisi. Wanaume wakosangi rahisi. Maana wamama 100% huwa wanashuku wanaume.
kwa sababu mnafanya mambo.
Wanadhana potofu.
Wana ile mawazo. Lakini wanaume akosea mke wake. Na mimi kile najua, mimi siku moja niliona shosho yangu alikuwa anaambianga babu mambo makubwa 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 makubwa. Babu saa 12 alikuanga nyumbani. Lakini siku hizi unaambiwa mambo mazito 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 mazito. Ukienda kwa nyumba saa 1 huna amani. Unaenda saa 4.
Na mtazamaji, tuna mtazamaji mwingine Njiru kutoka Kirinyaga, karibu kwenye mduara.
Na mtazamaji, tuna mtazamaji mwingine Njiru.
Mhm.
Ya saizi wenzangu, habari.
Njeru.
Wako wawili online.
Hello Njeru. Naona imehang.
Tumempoteza. Mchungaji, ulikuwa una hoja hapa.
So wanaume wanajuanga kusamea sana. Wanajua zaidi.
Wa zamani,
Hao wenyewe wakiona tu message hata wakuulize
wa zamani.
Unajua ndio aone message. Kuna ile mambo ndio tuingie kwa mapenzi, lazima tuwe na agreement. Nimewacha zote, nimekuja kwako. Mbona baada ya kuacha na message inakufuata nyuma? Ina maana huko unaniamini.
Sasa
Unaelewa? Halafu namba 2, wanaume wamama ndio wanachangia sana ndoa zao kuharibika. Umeona yule mwanaume vile amesema pale, amesema vizuri sana, 120. We mwenyewe umejiachilia, halafu napata atoti. Sio atoti yako wapi leo? Ako ama Nancy 130. Roho itakosa kutembea mama. Mtaniua bure.
Haya.
Mwanaume anataka kwenda mahali pazuri.
Tulia hapo hapo kabla hujauliwa.
Kabla hajauliwa.
Gitonga. Hello Gitonga.
Yes.
Habari ya asubuhi kaka.
Yangu ni nzuri sana ndugu.
Meru kunasemaje kule? Meru kila siku kuna baridi.
Kabisa, hata leo kumeamka na baridi.
We, sasa tuingie kwenye baridi hii ya kusamea na kusahau.
Na kusahau.
Yangu ni nzuri. Yes, uko salama.
Ehe.
Nimeona huo mchango hiyo mjadala iko hapo. Nikaona ni vizuri nichangie.
Karibu.
Asante. Tunasema kwamba forgiveness is the oil of marriage.
Mhm.
Msamaha ndiyo mafuta ya kila ndoa. Na hivyo basi kama hawataweza kusameheana na wasahau, hapo hakuna upendo wa kweli kwa hapo,
Mhm.
kwa sababu hatusamehei kwa sababu ili tusamehewe, tunasameheana kwa sababu Yesu alitusamehe kwanza.
Mhm.
Kwa hivyo kama hutamsamehe mpenzi wako, inamaanisha hakuna upendo wa kweli kwako.
Hata kama amekukosea kosa kubwa sana ambalo alisameheki.
Kucheat.
Hakuna kosa mpenzi wako anaweza kufanyia ukose kumsamehe, kwa sababu kitu cha kwanza, mke wa mtu ni sehemu yake, hawezi, hakuna.
Ngoja nikuulize kitu Njeru, lakini si kwa ubaya, lakini kwa mfano tu, mimi Rashid ni rafiki yako, alafu unipate kwamba mimi nimetembea na mke wako, wewe utasamea hapo? Utasamea hapo?
Kabisa. Baada ya kuongea na kuangalia makosa,
Kosa nishafanya, nimelala na mke wako.
akikiri hilo kosa amefanya,
Mhm.
akubali, admit kwanza amekosea,
Mhm.
no problem. Hakuna kosa ambalo alisamehe, kwa sababu sisi wanadamu, sisi ni watu ambao wanaanguka kwa makosa kila wakati,
Ukweli.
na Mungu angeangalia makosa yetu sana, hawa anayahesabu, hata yeye mwenyewe angetusamehe.
tungekuwa duniani kweli.
So Mungu alitupenda bila kutuhesabia hayo makosa. Ingelikuwa anatuhukumu kulingana na makosa ya kila wakati, basi hatungefaa kuwa wa kupata uzima. Kwa hivyo mke wangu napaswa nimsamehe kama vile Mungu ananisamehe, maana hata mimi si mwenye haki. Kuna uwezekano wa mtu kuanguka na kuna uwezekano wa mtu kuamuka.
Mhm.
Kwa hivyo kama ndoa itadumu, ni vyema watu hao wawili wajue ni sehemu ya kila mmoja, na wakati ambapo makosa imefanyika wanapaswa kusameheana na wanatoka hapo. Angalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13,
Mhm.
Wakorinto wa kwanza 13 inasemaje?
neno linasema upendo hauhesabu mabaya.
Aha.
So ikiwa utakuwa unahesabu, utakuwa unakumbuka, hauna upendo wa kweli.
Asante Njeri.
Ni kweli. Asante sana Njeri.
Asante Gitonga. Umesikia Wakorinto wa kwanza 10.
Gito.
13.
Yuko sawa, yuko sawa.
Lakini pale ni sawa. Unajua mwanaume, kuna mwanaume amebebwa na kuna mwanaume amebeba.
So wote wamebeba.
Kuna mwanaume amebebwa na kuna mwanaume amebeba. Umeelewa? Ule mwanaume ameegeshwa, ameolewa kwa mama mzee kwa boma, hata mama akichiti hana shida. Sababu yes.
Hakuna,
Yes.
Lakini wanaume huwa mnataka msamehe,
hakuna.
Okay, nimerudi kusema mwanaume amebebwa na ule amebebana kuna utofauti.
msamehewe.
Na ukiwa kwa ndoa lazima mubebane, ndio iwe ndoa. Ndio pale unaambiwa vyote vyako ni vyenyu. Kwa hivyo wewe ukisema kwa sababu wewe umeoa umebebwa, ati tu uwezi omba msamaha kwa sababu wewe umebebwa au haukubebwa. Mwenye kubebwa ndio aombage msamaha. Hapo takuwa kuna mapenzi, hiyo takuwa hapo ni kona na kukona kwa sababu wewe unayo, yeye hana.
Ni conman.
Hiyo hapo hakuna penzi. Lakini akiwa na penzi na hisia, awe hana awe anacho, lazima kuwe na msamaha.
Bebu umesemaje?
Awe tajiri awe maskini, ulimkubali akiwa hivyo na hutamtupa kwa sababu hana. Ungemtupa wakati kabla hajakuoa na hamjasikizana mkawa pamoja, hapo ungemtupa wakati ule. Umemkubali ukamchukua alivyo. Kwa hivyo apewe heshima yake ya msamaha. Msamaha ni chombo ambacho ni kama ukichemsha nyama na chumvi, na ukichemsha nyama na
Mama, mimi siwezi kukusamea, ukanichiti siwezi kukusamea.
Ngoja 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 mama.
kitunguu saumu.
Dennis.
Wewe.
Kutoka
Siwezi
Mambo?
Kakamega.
kusamea bwana.
Mambo vipi?
Niko fresh barida.
Oh, uko fresh barida. Unasemaje bana hii mambo? Unaweza ukasamea ukasahau ama unaweza ukasamea na usisahau?
Unajua sisi, mimi by the way, mimi nilikuwa nina mke na nilikuwa nampenda tu sana ya roho yangu moja.
Ndio.
Roho moja.
Sasa nilikuwa kazi mahali. Sasa sometimes nikikuja nyumbani, yani nilikuwa kazi kama kazi ya biashara. Sasa hakuwa ananiamini na mimi nilikuwa sina maneno yote na maneno, yani mpanga kando. Sasa nikikuja nyumbani mpaka achukue simu yangu aiangalie nimeongea na nani, na hii SMS na hii, kama for example niko na kitu kama credit kwa simu, niko na credit ya shilingi 10.
Aya.
Nikishatoka asubuhi, nikishaenda kazi, nikirudi jioni mpaka angalie credit imeongelewa na nani, na huyu mtu mwenye umeongea, akipata mtu nimeongea naye more than 1 minute, atachunguza hiyo namba ajue ni namba ya nani, na iliali ni mteja.
Ayo na polisi wewe.
Wewe kama wewe ni mfanyabiashara lazima kukuwe na wateja wengi. Sasa ilifika mahali mpaka yani nikachoka tu. Fika mahali mpaka akachukua namba ya rafiki yangu akaanza communicate na yeye. Sasa nikikiwa nyumbani, yani nilikuwa upande wa kazi hiyo, mpaka akafika mahali akaenda mpaka kina huyo kijana wa rafiki yangu kumuuliza, akapingana. Na mimi nilipiga hesabu yangu nikajua sasa hapa nikitaka kujua ukweli mpaka na mimi nilikuwa najua bibi ya yule rafiki yangu. Nikamwambia mambo yenye huwa tunazungumza mke wangu anayapata na sijui huwa anayapata namna gani. Sasa nitaka nipige, nataka tucheze. So akajua hata yule rafiki yangu, huyo bibi ya rafiki yangu aliniambia hata mimi mwanangu simwamini. Sasa kitu nataka tufanye, nataka ufanye kama ujifanye kama mwenye tuna urafiki. Tujue msimamo yao watu iko wapi. Sasa wakati nilipata huyo rafiki yangu nikamweleza, kumwambia bibi yangu kuna maneno anapata kutoka nyumbani na sijui anaipata namna gani, na nataka nichunguze polepole.
Sasa wakati huo rafiki yangu alinipata nikiwa na huyo bibi yake tukiongea tukitembea kwa njia. Sasa yeye alichukulia kama watu tunachukua, yaani kama namchukua. Na hiyo nilikuwa hesabu nilikuwa tushapiga, nilikuwa nataka nijue msimamo wake uko wapi. Yeye ndiye ananiharibia ndoa yangu ama ni nani? Nikamwambia wewe, yeye akaniambia sawa, Dennis unanifanyia hivi? Mbona unatembea na bibi yangu? Nikamwambia hapana, sina maneno mbaya na yeye. Akaniambia hata mimi nitakufanyia kitendo utaisahau. Mimi nikanyamaza tu nikasema ni sawa, nataka uone ni kitendo gani hiyo. Sasa alifika mahali bibi yangu akawa tu mkorofi kwa nyumba, akaenda mpaka kumbe wamepanga, wakaenda mpaka kwake. Kitu yenye alifanya, alipiga picha akiwa kwa mlango yake. Akakuja huyo rafiki yangu akakuja akanionyesha, akaniambia huyu ni nani? Hapo ndio tulijua sasa ukweli wao watu wawili.
Aha.
Na mimi sasa nilikuwa tu mpango yenye nilikuwa tumepiga mahesabu na huyo tuka tujue msimamo yao watu wawili iko wapi.
Kwa hivyo ulimsamehe?
Sasa ilifika mahali yenyewe niko naye watoto watatu. Yaani sasa ile love yenye nilikuwa nayo, ile mapenzi yenye nilikuwa nayo kwake yaliisha. Hata mpaka saa
Aungemsamehe? Aungemsamehe?
Sasa kusamehe, unajua unaweza samehe mtu kama hauna evidence, lakini uko na evidence, hiyo kitu inakujia kwa roho yako unaiona. Yaani hiyo kitu huwa una flashback, hii kitu inaweza fanya aje? Hiyo kitu imefika sasa karibu miaka mbili bado iko tu kwa roho. Yaani najaribu kuitoa lakini inashindikana.
Nakuelewa. Asante Dennis.
Mpaka hata saa hizi.
Asante Dennis. Asante Dennis kutoka Kakamega. Tumekuelewa. Sisi pia ni waume. Pole sana. Mimi nimemuelewa.
Hata mimi nimemuelewa.
Endelea mama. Nimemuelewa.
Endelea mama, endelea.
Unajua hapa lazima tujue tukiwa na penzi ni kama tuko ni kidato cha kwanza chechea, kile cha nasari.
Yes.
Kwa hivyo ni lazima tujuane hisia zetu, turudi tujuane, mume wangu nikifanya nini atachukia, na mke pia. Na kitu kabla hakijatoka nje, kila wakati mnakaa chini mnakumbushana, mnaambiana hapo vile pasta apenda kuita watu baby. Baby, unanipenda tangu vile tulivyoana, unanipenda. Unakuwa ukimchokoza chokoza. Penzi lapenda hivyo. Ndio kufikia wewe utoke nje ukafanye kitu, hatuambiani. Wanaume wakikosa kitu chochote kwa wanawake hawawafundishi, hawawajuzi, hawawaambii ukienda hivi tutaharibu ndoa yetu. Unaona, wao wananyamaza. Kwa hivyo linakuwa ni donda sugu, atazoea na itafika mpaka pale pale yanafikia. Na ndio unaona wenyewe ndio wanajiumiza. Pastor asema ati wanaumizwa na wanawake Wenyewe ndio wanajiumiza.
Sana.
Kwa sababu ukiwa na mke wako ni mko skuli, mnaanza nasari mpaka mumalizie university, muandikwe kazi.
Maana nimelia.
Mkiandikwa kazi mko zenu, sasa mnapumzika kujuana, kwa sababu haya makosa yako kwa binadamu wote.
Mama, mimi siwezi samea mtu ananicheat.
Wewe utawacha, hujaambiwa umsamehe. Utasema huyu amenicheat. Useme mtasuluhisha, msameane, umwache ende, uje upate mwingine ndio kiruka njia kabisa, akugongea mlango ama akuletea mtoto mzungu na hajakosa.
By the way, kwetu kuna Mchina. Kwetu kuna Mchina.
Sasa si ndio hiyo, kwa sababu ya kutoka nje.
Kwetu kuna Mchina.
Naye kuna mke amrekebishi mume wake kumwambia usipite mpaka, ukifika hapo tutaharibu ndoa. Kwa hivyo kila kitu unapofanya kitu jaribu iwe ni msamaha na kukaa chini mkashauriana. Hakungekuwa na watoto wa nje.
Na bila shaka mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara wa Maliwaza na tunazungumzia swala la kuomba msamaha na pia kusameana na kusahau. Je, ni rahisi katika ndoa kama walivyosema wasikilizaji wetu hapo? Umeona wengine wanasamea lakini wanashindwa kusahau. Kuna wale ambao wanasema hakuna msamaha, sana sana wanaume, sijui ni kwa nini. Lakini mtazamaji, endelea kutupigia simu hapo kwenye Kwenye studio 0716103301, na pia endelea kutuma ujumbe kwa WhatsApp kwenye namba hiyo hiyo 0716103301, utuelezee kuhusiana na msamaha kwenye ndoa na kusahau baada ya kusamea. Je, ni rahisi katika ndoa? Usiende mbali mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, lakini tutarejea papa hapa tukiendelea na mduara wa Maliwaza.